Basi pana huyu dogo. Huyu dogo yeye jina lake anaitwa Desmond. Huyu dogo yeye ni engineer, alafu huyu bwana mdogo ana pesa ni hatari. Yaani bwana mdogo dogo ni tajiri mpaka anatamani kujiteka. Hapa nyumbani anakaa na huyu dada mke wake anaitwa Tracy. Basi huyu dada Tracy huwaga anampikia mshikaji Desmond vyakula vya ajabu kinoma. Huyu mshikaji huwaga anakula basi tu. Basi dogo siku moja akaja kula chakula kwa huyu dada mmoja muuza mgahawa. Huyu dada anaitwa Elisa. Huyu dada yeye ni mama ntilie tu, lakini huyu dada anapika chakula kimoja kitamu dunia nzima. Oya, basi huyu bwana mdogo tajiri akaja kujikuta anakielewa kinoma chakula cha huyu dada Elisa. Basi na huyu dada Elisa naye pia akajikuta anamuelewa kinoma huyu bwana mdogo Desmond. Huyu dada Elisa basi akamfanyia moja kati ya tukio noma huyu bwana mdogo, na utazame mchezo mzima huu hapa. My nickname mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo TV. Guys, usisahau kulike video, lakini pia usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki na dondosha comment yako. Changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Embu niambie, eti kwenye zile amri 10 za Mungu, je, ni amri gani ambayo haujavunja? Ukiachana na ile amri ambayo inasema usiue, je, ni amri gani nyingine ambayo haujavunja? Kama ni hadi kuua wanyama, basi bwanetu utakuwa umeshavunja zote. Dondosha comment yako hapo chini, niambie kwenye zile amri 10 za Mungu ni amri gani ambayo wewe haujavunja, na comment yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja wa kitajiri kinoma. Basi pana huyu dada jina lake anaitwa Tracy. Basi yeye kashaamka mapema tu, halafu anaenda kumwamsha mpenzi wake kwa mahaba kinoma, unaambiwa. Yaani huyu dada basi anamwamsha mshikaji kwa mahaba mpaka utamtaka. Na huyu mshikaji jina lake anaitwa Desmond. Basi mshikaji ana pesa ni hatari. Huyu mshikaji ana pesa mpaka anatamani kujiteka, kwa sababu huyu mshikaji yeye ni engineer, halafu umri wake ni mdogo tu. Basi bibi Tracy ile akawa anamwamsha mshikaji, halafu anamwandalia msosi. Basi ile asubuhi na mapema ile mshikaji yupo anapata msosi ambao bibi akamwandalia. Lakini Desmond basi huyu msosi ni kama yeye anaula basi tu, manake huyu dada mkewe ni kama vile hajui kupika hivi. Basi mshikaji Desmond ile akawa anajiforce tu kula. Basi huku upande wa pili ni kwenye moja kati ya mgahawa. Basi pana huyu mshikaji mmoja hivi yeye mfupi kinoma, halafu kibonge. Huyu mshikaji yeye anaitwa Boyoyo. Basi mshikaji anakuja hapa kwenye mgahawa anaagiza chakula, halafu huyu mshikaji ni msumbufu dunia nzima unaambiwa. Oya, basi mshikaji Boyoyo yeye akawa anamsumbua kinoma huyu dada mhudumu. Na huyu dada mhudumu basi jina lake anaitwa Elisa. Basi mshikaji Boyoyo akawa anamsumbua kinoma huyu dada mhudumu. Kumbe huyu mshikaji Boyoyo kuna namna anamtaka huyu dada Elisa, sema kuna namna tu ndio anashindwa kumuingia. Basi huyu dada Elisa akawa anasumbuliwa kinoma na mshikaji Boyoyo. Oya, ilikuwa sio poa hapa mgawani. Basi mshikaji Boyoyo yeye akawa anaongea, anatema sound kinoma kwa huyu dada Elisa. Lakini huyu dada Elisa basi yeye hamuelewi kabisa huyu mshikaji Boyoyo. Basi dada Elisa akawa anaitwa na mteja mwingine. Da, huyo mshikaji ana jicho hilo mpaka dada Elisa akawa anashangaa tu, we mteja hilo jicho vipi? Basi baadaye wateja wote wakaondoka na huyu mshikaji Boyoyo basi anakamata maua anakuja kwa huyu dada Elisa. Huyu mshikaji Boyoyo anamsumbua kinoma huyu dada Elisa. Oya, basi mshikaji anamwimbia ngoma kinoma huyu dada Elisa. Shepu una, uno una, una una una, hafuna nuna nuna nuna, hela una. Da, basi mshikaji yeye anamkatia viuno kinoma huyu dada Elisa. Sasa mbaya zaidi, Elisa hampendi kinoma huyu mshikaji, anaona anamkera tu. Basi Boyoyo aliomba namba kinoma kwa bibi Elisa, lakini mshikaji Boyoyo basi akajikuta ileo kakosa namba, basi ile akawa anaondoka kinyonge tu. Basi huko upande wa pili kwa Desmond, ile asubuhi na mapema kashajiandaa, anaenda zake kupiga kazi za uinjinia. Huyu bwana mdogo yeye ni injinia, alafu bwana mdogo ana pesa na hamna hata kitu utamwambia. Basi leo alikuwa site na mshikaji wake rafiki yake wa karibu kinoma. Basi njaa ikawa inamgonga kinoma Desmond. Desmond basi akawa anataka chakula na mshikaji rafiki yake basi akasema isiwe tabu, ngoja nikupeleke sehemu ukapate chakula. Basi kweli ile wakafunga safari na wanakuja mpaka kwenye moja kati ya mgahawa. Sasa kwenye huu mgahawa ndio kuna huyu dada Elisa anafanya kazi. Basi dada Elisa baada ya kumuona tu mshikaji Desmond, da, Basi bibi akawa anajisemea kimoyomoyo, yani nikimpata yule mkaka. Basi Desmond yeye akawa anaagiza msosi tu. Basi kweli baadaye msosi ukaja, na huyu bwana mdogo Desmond basi akawa anashangaa msosi wa huyu dada ni mtamu kinoma. Da, huyu dada mbona anapika msosi mtamu hivi? Huyu dada msosi anapikaje? Basi mshikaji anakula kinoma msosi, ile anajilamba mavidole tu. Basi baadaye bibi Elisa ile akawa anakuja kwa mshikaji, basi mshikaji afanye malipo, na Desmond basi pesa yake ipo kwenye simu. Basi akawa anamuomba namba huyu dada amtumie pesa, lakini mtandao basi ukawa unasumbua kinoma. Na huyu mshikaji Desmond basi akamwambia pesa bibi atamtumia. Basi na huyu dada akaona isiwe tabu, akawa anamwacha huyu mshikaji akawa anaondoka. Basi kweli, lakini huyu dada Elisa kama kuna namna yeye kamuelewa kinoma huyu bwana mdogo. Basi mshikaji injinia ile akawa anarejea nyumbani kwa mkewe yakiwa ni majira ya jioni. Basi injinia ile akiwa anataka kulala hapa nyumbani, ndio akawa anakumbuka kumbe kuna yule dada mgawani hata sijamtumia pesa yake. Basi kweli mshikaji akawa anamtumia pesa bibie, na ile bibie akiwa amepoa magetoni, mara kwenye simu notification cling, ile kutazama muamala wa pesa umeingia. Basi pale pale huyu dada muuza mgawa Elisa baada ya kuona pesa, basi akawa anampigia simu mshikaji kumshukuru. Basi kweli mshikaji akiwa magetoni hapa ile akawa anafurahia tu, na baadaye bibie baada ya kuongea na mshikaji akawa anafurahia kinoma yani. Na baadaye Desmond basi akawa anaendelea kuenjoy na mke wake, na siku ambayo inafuata basi mshikaji anaingia tu kwenye mitikasi yake ya uinjinia. Baadaye anakuja kujikuta njaa inamuuma kinoma, akaona poa, akawa anakuja kwa huyu dada Elisa tena mgawani. Basi Desmond akawa amegonga msosi wa huyu dada na baadaye akawa anaondoka, lakini huyu Boyoyo akawa anaona. Basi Boyoyo ili analalamika kinoma kwamba unajua Elisa unanikataa mimi kwa sababu mshikaji ana gari. Kwanza huyu mshikaji yeye itakuwa na akaunti kubwa TikTok tu, huyu mshikaji yeye itakuwa hana lolote lile. Basi kweli huyu mshikaji Desmond baadaye anakuja kurejea nyumbani kwa mkewe, lakini mke wake Tracy kampikia chakula kimoja hata hakieleweki yani. Da, basi Desmond ile akawa anakula basi tu. Basi ile akajikuta anakula vijiko viwili tu, na baadaye anakuja kujikuta kashindwa kula kabisa. Jamaa akajikuta anaenda kulala tu ile. Basi ile kaenda kulala, lakini njaa inamgonga kinoma kwa sababu kile chakula hajala. Basi akampigia simu huyu dada Elisa kama ile hajafunga pale kwenye mgahawa. Kumbe huyu dada Elisa ameshafunga pale kwenye mgahawa kitambo, na huyu dada Elisa amesharejea nyumbani. Basi dada Elisa akawa anafurahia kinoma, kumbe huyu mshikaji anaukubali msosi wangu mpaka ananipigia simu usiku anautaka. Sasa kweli huyu mkaka kautaka, na huyu mkaka mimi nasema ataupata. Basi dada Elisa akawa anafurahia kinoma hapa magetoni. Basi siku ambayo inafuata ile mshikaji mapema tu akaja mgawani hapa kwa Elisa, kwa sababu kwanza jana kalala na njaa. Basi kweli mshikaji akawa anahudumiwa na bibi, alafu anakula msosi anafurahia kinoma, manake huyu dada ananipikia vitu huyu dada we sio poa. Yani unaambiwa huyu dada Elisa basi anapika msosi mtamu dunia nzima. Basi baadaye mshikaji Desmond ile akawa analipa pesa kwa bibie, na bibie anasema hiki chakula ni 5,000 tu. Lakini mshikaji Desmond kwa jinsi ambavyo msosi ulikuwa ni mtamu, basi ile mshikaji kamwekea bibie 30,000 unaambiwa. Da, basi bibie ile anashangaa tu, da, huyu mkaka handsome. Na siku inayofuata basi mshikaji akawa anakuja kwa bibie, ile anaendelea kula msosi, manake msosi wa bibie ni mtamu kinoma. Basi baadaye mshikaji akirejea nyumbani kwa mkewe, ile wanapiga tu tizi wanafurahia. Basi baadaye Tracy akawa amemwandalia mme wake msosi, na bibie Tracy hapa ndio kapika hadi mwisho. Lakini huyu mshikaji akila msosi wa mkewe, basi huyu msosi wa mkewe mshikaji hauelewi kabisa yani. Da, yani mshikaji anaona msosi ambao mke wake kampikia basi ni msosi wa kawaida kinoma. Basi Desmond akashindwa kabisa kuenjoy hiki chakula. Basi baadaye akawa na zamandani anampigia simu huyu dada muuza mgawa kwamba unajua hadi Jumamosi hapo mnafungua, lakini huyu dada akasema hapana, Jumamosi hatujafungua, ila kama una njaa unaweza ukaja hapa nyumbani mimi nikakupikia. Basi kweli mshikaji Desmond akafunga safari mpaka nyumbani kwa bibi Elisa. Basi bibi Elisa akampikia chakula umshikaji. Da, wakina Elisa kwa kupika ni hawajambo, wa wadada wanapika mpaka utawataka. Basi Desmond akawa anakula chakula hapa ndani kwa Elisa, ile anajilamba tu. Yaani mshikaji kamwacha nyumbani mkewe, amekuja kula chakula kwa huyu dada muuza mgawa nyumbani kwake. Basi baadaye mshikaji akawa amekielewa kinoma hiki chakula. Na chakula kingine basi bibi akawa anamfungia mshikaji anarejea nacho nyumbani. Na basi bibi akamwambia hiki chakula ni kama 12,000 hivi. Basi mshikaji akasema isiwe tabu, atamtumia pesa huyu dada. Basi mshikaji akawa anaondoka na bibi Elisa ile akawa anatabasamu tu kumuona mshikaji. Basi ile akiwa chumbani bibi Elisa anatabasamu, anafurahia kinoma ule mshikaji leo Kula msosi hapa magetoni kwake. Ile ghafla bibi hajakaa sawa, akashangaa akatumiwa 100,000 kwenye simu, eti ndio pesa ya msosi, wakati hela ya msosi ilikuwa ni 12,000 tu, lakini bibie eti katumiwa 100,000 nzima. Da, wewe uogopi? Basi kweli bibie ile akawa anashangaa kinoma yani. Basi bibie akampigia simu mshikaji, anamwambia umekosea kutuma hela, umetuma kama 100,000 hivi. Lakini mshikaji akamwambia hapana, nimekugea zawadi manake umepika msosi mtamu kinoma. Da, basi bibi Elisa akawa anamshukuru kinoma umshikaji. Basi baadaye Desmond ile akarejea nyumbani kwa mke wake Tracy. Basi Desmond ile akiwa anapata kinywaji hapa sebreni, mke wake akashangaa huku ndani kuna emisosi, na emisosi hajapika mke wake na mshikaji. Basi mke wake na mshikaji akawa anapiga kelele kinoma, unaambiwa. Mshikaji anaulizwa emisosi kaitoa wapi? Basi dada Tracy akawa anamfukia kinoma Desmond. Basi baadaye Desmond ikabidi afunge safari, anakuja huku baa, anakuja kumchana mwanae, mwanangu unajua demu wangu yani kupika hajui kabisa. Basi nikamwomba yule bibi Elizabeth nisaidie kupika, na baadaye chakula nikarejea nacho nyumbani. Basi Tracy akawa mkali kinoma, anauliza kile chakula nimetoa wapi. Basi nikawa nagombana naye kinoma yani. Basi rafiki yake akamwambia wewe nenda kamuombe msamaha, alafu nenda kamuelekeza ukweli kwamba ulileta kile chakula hapa mjengoni ili mke wako awe anapika chakula kama kile. Basi kweli mshikaji baadaye akawa anarejea kwa mkewe, na ile anakuja kumpa zawadi na anamwelekeza ukweli kwamba alileta kile chakula ili mke wake Tracy awe anampikia chakula kama kile, kwa sababu mshikaji yeye anampenda kinoma huyu mke wake. Sema mke wake ndio hajui kupika, na basi huwa anapika chakula cha ajabu kinoma. Basi kama vipi mshikaji hata awe anamsaidia kupika chakula huyu mke wake, lakini mke wake akasema hapana baby, chakula nitakuwa napika mwenyewe, na sasa hivi basi nitaenda kukupikia chakula kitamu kinoma. Basi kweli bibi Tracy akazama jikoni, basi dada ile kapika mpaka mwisho, yani unaambiwa. Lakini huyu dada Tracy basi kila akipika unaambiwa ajui. Basi huyu dada akaona usinitanie, akaamua kutafuta namba ya yule dada muuza mgawa, kwamba yule dada muuza mgawa aje hapa ndani amsaidie kupika. Basi kweli baada ya kumvutia waya huyu dada muuza mgawa, huyu dada akawa anakuja hapa mjengoni, na huyu dada kumbe ndio bibi Elisa. Basi bibi Elisa anakuja kuambiwa apike msosi hapa ndani kisirisiri, na asije akaonekana na mshikaji Desmond, basi asije akamwona huyu dada Elisa. Yaani huyu dada anapika msosi hapa ndani kisirisiri, mume wake na huyu dada Tracy ye hajui kabisa, unaambiwa. Basi kweli huyu dada Elisa ye akapika msosi hapa mjengoni, na dada akapika msosi mzuri kinoma. Na baadaye bibi Tracy basi anakuja kumshtua mume wake kwamba mume wake arejea nyumbani, bibi akashapika msosi. Basi kweli mume wake leo anakuja kukaribishwa msosi hapa sebreni, kwanza ile ni kama surprise mzee, unaambiwa. Basi da, mume wake anashangaa kwanza msosi hapa ndani ni mtamu kinoma. Yaani huyu mshikaji Desmond mpaka anashangaa, yaani mke wangu ndo anajua kupika msosi vizuri hivi. Basi mshikaji hii leo alienjoy msosi wa mke wake hapa nyumbani hadi sio poa. Basi mshikaji Desmond ile akawa anaenda kumsimulia rafiki yake kwamba unajua sasa hivi Tracy nashindwa kumuelewa. Oya, kanipikia msosi mmoja mzuri kinoma pale mjengoni mpaka mwenyewe anashangaa. Basi siku zikawa zinaendelea kusonga mbele, huku upande wa pili ni kule mgawani kwa bibi Elisa. Basi panao mshikaji Boyoyo, huyu mshikaji yeye waga anamtaka kinoma Elisa. Hii leo basi mshikaji kala msosi, alafu anamwambia udada muuza mgawa, hii leo dada mimi sikupi hela kama unipi namba. Kumbe huyu mshikaji Boyoyo yeye hata pesa hana, ile anazuga tu kwa huyu dada kwa sababu anajua kabisa huyu dada hawezi kunipa namba, na asiponipa namba mi pesa hapa kwenye mgawa silipi. Basi Boyoyo yeye akawa anaendelea kupiga kelele hapa kwenye mgawa, wanagombana kinoma na bibi Elisa. Basi baadaye akawa anakuja umshikaji Desmond, na baadaye basi bibi Elisa akatulia, na huu mshikaji Boyoyo basi akawa anaona Elisa anaenda kumkimbilia Desmond, na Boyoyo ndio waga anampenda kinoma Elisa. Basi da, huyu mshikaji Boyoyo basi ile akawa anatulia tu, manake anamwona Elisa pamoja na Desmond wana ukaribu kinoma. Halafu Elisa basi anakuja kumwambia Boyoyo kwamba mimi na ule mshikaji mimi ni marafiki tu. Da, basi mshikaji Boyoyo ile akawa anaumia kinoma, yani kwamba ndio marafiki vile. Basi Boyoyo ile kinyonge akawa anaondoka hapa kwenye mgahawa, na basi baadaye Desmond akapata chakula hapa kwenye mgahawa, na baadaye jioni akawa anarejea nyumbani. Basi baadaye jioni ile anakuja kurejea nyumbani kwa mkewe. Mke wake hajui kupika chakula mpaka ampikie ule dada Elisa. Basi na huyu mkewe Tracy ile analeta sababu tu kwa huyu mshikaji Desmond. Na mshikaji Desmond basi huwezi kuamini leo alikuwa kamisi kinoma samaki. Mshikaji Desmond basi alikuwa anapenda kula kambale. Basi Desmond yakaamua kumpigia simu huyu dada Elisa hapa magetoni, alikuwa anapiga mahesabu. Basi kweli bibi akapokea simu ya mshikaji, na huyu mshikaji Desmond basi anamwomba huyu dada Elisa amwandalie kambale hapa magetoni. Basi kweli baadaye Desmond ile anamwaga mkewe, anatoka anaenda kutafuta chakula, na Desmond basi anakuja hapa magetoni kwa Elisa. Elisa kapika chakula kimoja kimenyoka kinoma. Oya, hiki Chakula ukila msebaba mpaka unatamani hadi kumla mpishi. Basi mshikaji Desmond yeye alifurahia kinoma kula hiki chakula ambacho udada Elisa amepika. Oya, udada Elisa kanipikia kambale mmoja amekuwa mtamu kinoma. Basi mshikaji Desmond ile akawa anafurahia tu. Basi na baadaye mshikaji baada ya kupata chakula na basi anamwambia bibie, mimi nitakutumia chochote usijali. Basi kweli, basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo Tracy basi kampigia simu yule dada Elisa kwenye mgawa. Bibi Elisa basi aje kumsaidia kupika udada Tracy hapa nyumbani. Basi kweli udada Tracy basi akiwa anapika mara ghafla huyu mshikaji Desmond anakuja kurejea nyumbani. Basi huyu dada Tracy anakuja kumficha huyu dada Elisa huko jikoni kwamba Elisa usionekane, sitaki mume wangu akuone kwamba huwa unakuja kunisaidia kupika hapa ndani. Basi kweli huyu dada Tracy anajifanya kama ndio anampikia mmewe, kumbe huyu dada Tracy hapa jikoni ni mwongo, kamficha yule dada Elisa. Basi kweli mshikaji yeye anaona kama mke wake anampikia chakula, na baadaye mshikaji basi akawa anapigiwa simu awai site kuna kazi, na basi bibi Elisa ndio akawa anajitokeza anaendelea kupika hapa ndani. Lakini Elisa basi anashangaa kinoma, kwa nini hudada mke wake anamfanyia hivi mmewe wakati hudada hataka kupika ajui. Basi na huku mshikaji Desmond baada ya kupigiwa simu, mshikaji anakuja kuwahi site. Basi baada ya kufika hapa site anakuja kugundua leo hapa site kumeingiza hasara kinoma, yani hii kampuni yake basi imeingiza hasara ya milioni kama 20 hivi. Basi mshikaji Desmond akawa analalamika kinoma, na baadaye anakuja kurejea nyumbani kwa mke wake Tracy, na ile mshikaji hajakaa sawa, basi mke wake anakuja kumwomba naira kama milioni 10 hivi, anasema anahitaji kwenda kununua keki ya happy birthday. Da, basi mshikaji ana mawazo kinoma, kaingiza hasara na mke wake anakuja kumwomba naira milioni 10. Basi Desmond ile akawa hata haelewi, yani kaingiza hasara alafu na mke wake anamwomba naira milioni 10, basi jumla itakuwa jamaa kapoteza kama naira milioni 60 hivi. Basi akawa anagombana kinoma na mkewe hapa mjengoni, na baadaye mshikaji basi akampigia simu dada Elisa. Da, basi mshikaji akawa anakuja kupiga story na huyu dada Elisa, na Elisa basi akawa anamfariji Desmond. Alafu huyu dada Elisa basi dada ni mpole tu, basi dada akawa anamfariji kinoma Desmond, na Desmond anafarijika kinoma na Elisa. Basi mara ghafla baadaye bibi Tracy akawa anapiga simu na mshikaji Desmond basi akawa anamwaga Elisa ile anaondoka, lakini Elisa kamfariji kinoma mshikaji Desmond leo. Basi kweli mshikaji Desmond akarejea nyumbani kwa mkewe, na Elisa hapa ndani magetoni, basi muda wote akawa anamuwaza Desmond tu, manake Elisa ni kama anampenda kinoma mshikaji Desmond. Sema ndio vile Desmond kaoa. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku kadhaa baadaye. Basi ni hapa mgawani kwa bibi Elisa. Basi bibi Elisa akiwa anaendelea kuuza hapa mgawani, anakuja mshikaji Boyoyo. Basi mshikaji Boyoyo yeye anampendaga kinoma huyu dada Elisa, na huyu mshikaji basi anakuja kwa bibi anampiga sound kinoma, unaambiwa oya, huyu mshikaji anampanga kinoma bibi Elisa. Lakini bibi Elisa basi hataki shobo kabisa na Boyoyo, na bibi Elisa anakuja kumtimua Boyoyo aondoke, lakini Boyoyo anasema anampenda kinoma Elisa, lakini Elisa basi anasema mimi sitaki shobo na watu wafupi, yani mtu mfupi hivyo mimi nitakupeleka wapi? Acha utani bwana. Basi huko upande wa pili ni kwa mshikaji Desmond, ndiye amekuja kukutana na rafiki yake. Basi akawa anamueleza, mwanangu, unajua nimepata hasara ya naira kama milioni 50 hivi, alafu na mke wangu nyumbani eti anasema anataka keki kama ya milioni 10. Yani da, mwanangu, mke wangu pale ndani nashindwa kumuelewa kabisa bibi Tracy, sijui kanichoka, yani mimi nimeingiza hasara alafu yeye anasema anataka naira milioni 10. Yani da, unajua nashindwa kabisa kumuelewa bibi Tracy, sijui dada kanichoka mwanangu. Basi Desmond akiwa hapa ba mshikaji anagonga pombe akiwa na mawazo tu, na basi baadaye mshikaji Desmond anakuja kurejea nyumbani bado ana mawazo kinoma. Basi mke wake Tracy akawa anakuja, na basi Desmond akawa anazungumza na mkewe kwamba unajua mke wangu, sasa hivi mimi hapa nimeingiza hasara kinoma takriban kama naira milioni 20 hivi, alafu sasa hivi hapa yani hata sielewi unaambiwa. Mke wangu, unajua hamna haja ya kutengeneza hasara tena ya naira milioni 10. Mke wangu, we nivumilie tu, sasa hivi mimi nimekutana na moja kati ya kipengele sina hata hela. Basi kweli huyu mke wake Tracy akajikuta anamuelewa mshikaji Desmond, na hawa wawili wakawa wanafurahia hapa ndani, ukaribu wao ukarejea tena. Basi hawa wawili sasa hivi hapa mjengoni wakawa wanaendelea kuvibe tu. Hawa wawili hapa mjengoni basi wanafurahia kinoma kati ya Desmond pamoja na ubibia Tracy. Basi hawa wawili wanapendana mahaba dunia nzima hakunaga yani.
Basi baadaye Desmond akiwa kwenye gari na huyu mshikaji wake, basi akawa anamsimulia ile kwamba unajua mke wangu pale nyumbani kuna muda waga nashindwa kumuelewa, nikisema nimsaidie kupika yeye hataki kabisa, na alafu kile chakula kizuri waga asielewi sijui anampikia nani, manake kile chakula kizuri waga hapiki kila siku, unashangaa labda kwa wiki mara moja. Kwa mfano kama supu nzuri huwezi kuamini tangu alivyonipikia mwezi uliopita, mpaka anashindwa kuelewa. Au kuna mtu huwa anamsaidia kupika kile chakula pale ndani nini, mbona kama kuna namna anashindwa kuelewa hivi. Ila ngoja basi nitafunga kamera za siri pale ndani na nitajua tu kinachoendelea, ni nani ambaye huwa anamsaidia mke wangu kupika. Manake nikisema nimsaidie kupika tu basi huwa anakuwa mkali na anagoma kabisa nimsaidie kupika. Basi isiwe tabu, mimi nitafunga kamera pale ndani. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Basi bibi Tracy kweli anampigia simu huyu dada Elisa aje kumsaidia kupika hapa ndani. Kumbe na hapa ndani jikoni huyu mshikaji Desmond basi ameshafunga kamera anaona. Kumbe mke wake waga anamwita yule dada Elisa aje kumsaidia kupika hapa ndani na iki chakula ili aonekane kama amepika huyu dada Tracy. Basi mshikaji Desmond anaona mchezo mzima kwenye kamera na mshikaji anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mke wake, anagombana naye kinoma, anamuuliza kwa nini mke wake anadanganya kwamba hiki chakula huwa anapika yeye, kumbe huyu mke wake ni mwongo, hiki chakula huwa anapika Elisa. Basi mshikaji Desmond yeye akawa anagombana kinoma na mkewe Tracy, kwa nini Tracy alikuwa anamdanganya mmewe. Basi Desmond amekasirika kinoma, unaambiwa. Desmond anakuja kumwambia mkewe, unajua sasa hivi umenikera kinoma, hebu nipishe kwanza, nenda kwa wazazi wako ukapumzike, manake sasa hivi na hasira kinoma na wewe. Basi kweli huyu dada Tracy akaondoka akarejea nyumbani kwao. Basi baada ya wiki moja baadaye huyu dada Elisa anashangaa, mbona siku hizi madam hanipigi simu nikampikia chakula pale mjengoni? Manake kumpikia chakula siku moja tu alikuwa ananipa 200,000. Sasa mbona hanipigi simu nikampikia chakula tena? Kumbe yule dada Tracy tayari ameshaondolewa pale mjengoni kwa Desmond. Na huyu mshikaji Desmond basi amekaa hapa mjengoni anatazama kinoma picha za udada Tracy. Manake kuna namna umshikaji yeye anamisi kinoma udada Tracy, na Desmond kwa sababu yeye alikuwa anampenda ukweli udada Tracy, lakini shida ya udada Tracy alikuwa hajui kupika chakula tu, lakini Desmond yeye anamisi kinoma bibi Tracy. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, huyu mshikaji Desmond anakuja kumuonesha rafiki yake pande hizi kwamba unajua mwanangu, ona jinsi ambavyo mke wangu alikuwa na mkodi udada Eliza kutokea pale kwenye mgawa, anakuja kunipikia pale nyumbani. Baada ya kufunga kamera ya siri imeona kila kitu na video zote ndio hizi hapa. Lakini unajua mwanangu, mimi nampenda kweli Tracy, lakini unajua shida Tracy, shida yake ni moja tu, Tracy huwezi kuamini hajui kupika. Basi rafiki yake na Desmond ile akawa anamshauri Desmond ni nini afanye ili Desmond arejeane na Tracy. Basi huku upande wa pili kwa bibi Elisa, Elisa yeye anaendelea kusumbuliwa kinoma na mshikaji Boyoyo. Basi Boyoyo anakuja hapa kwa Elisa anamuimbia kinoma. Oya, mshikaji Boyoyo kibonge mfupi anamuimbia kinoma Elisa ampate, lakini Elisa hataki kabisa kuelewa saundi za mshikaji. Basi mshikaji ndio vile, shepu una, nyonyo una, una nuna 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 tu, chula una, hela una, huno una, una una, lakini wapi udada Elisa hamuelewi kabisa umshikaji Boyoyo unaambiwa. Basi Boyoyo akawa anaendelea kumpiga saundi kinoma udada Elisa hapa mgawani, lakini Elisa hataki kabisa kumuelewa Boyoyo. Basi mara ghafla akawa anakuja umshikaji Desmond, basi anaomba kuongea na Elisa. Basi kweli Elisa akawa anazungumza na Desmond hapa pembezoni, na Desmond basi anamwomba Elisa akamfundishe kupika, na bibi Elisa basi kweli akakubali. Basi bibi Elisa akawa anakuja hapa mjengoni kwa Desmond, na bibi Elisa anamfundisha kupika kila kitu mshikaji Desmond. Mshikaji anataka ajue kupika ili asiwe anamsumbua mkewe, manake mshikaji Desmond anampenda kinoma mke wake Tracy, sema tu ndio vile mke wake Tracy hajui kupika. Basi kwa hiyo mshikaji sasa hivi anamuomba bibi Elisa amfundishe kupika ili siku Tracy akirejea hapa mjengoni mshikaji yao anajipikia mwenyewe kama Tracy hajui kupika. Basi bibi Elisa akamfundisha kupika kila kitu mshikaji Desmond, na Desmond basi anafurahia kinoma na Elisa hapa ndani wanavyofundishana kupika. Basi kweli baadaye mshikaji Desmond ile akawa ni mwalimu kabisa wa kupika. Basi mshikaji Desmond sasa hivi anapika vizuri kinoma hadi sio poa, na Desmond basi akawa anamshukuru kinoma udada Elisa, na Elisa akawa anaondoka mjengoni. Basi zikawa ni siku kadhaa baadaye, udada Tracy basi tayari amesharejea kwa mmewe, na udada Tracy basi anakuja kukili kwamba kweli dada Tracy alikuwa anakosea, na basi Desmond anakuja kumwambia anampenda kinoma mke wake Tracy, lakini shida ya mke wake ilikuwa ni ajui kupika tu. Basi sasa hivi mshikaji Desmond anajua kupika, na bibi Tracy basi anasema yuko tayari kabisa afundishwe na mmewe kupika, manake sasa hivi mshikaji Desmond anajua kupika, na Desmond basi anasema atamfundisha mkewe kupika. Basi na bibi Tracy akawa anakubali na anamshukuru kinoma mshikaji Desmond, anaomba kweli Desmond amsaidie kupika.
Pika. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo wako wote sokoni wananunua mazagazaga kama yote, na mshikaji Desmond basi anamfundisha kupika udada Tracy, na sasa hivi dada Tracy huwezi kuamini anajua kupika, amekuwa mnyama kabisa yani. Basi wakiwa hapa mjengoni sasa hivi wanafurahia kinoma kati ya Desmond pamoja na mkewe Tracy. Basi siku kadhaa baadaye wakampigia simu huyu dada Elisa. Elisa anakuja kuwatembelea hapa mjengoni kama surprise, na basi huyu mshikaji Desmond anakuja kumwambia bibi Elisa, Elisa, kwa jinsi ambavyo umenifundisha kupika na mimi nimeshamfundisha mke wangu kupika, sasa hivi anajua. Basi Elisa, mimi na mke wangu tunakuja kukupa naira milioni 10 uende ukafungue bonge la mgawa Elisa. Manake Elisa unajua kupika mpaka unaboa. Yaani Elisa unapika chakula kitamu dunia nzima hakunaga mfano, unaambiwa. Basi kweli Elisa akawa anafurahia kinoma. Yaani Elisa haamini kama kapewa mtaji wa naira milioni 10 ili afungue bonge moja la mgahawa mkubwa nchini Nigeria. Basi bibi Elisa ile akawa anafurahia tu. Da, na bibi Elisa basi anamshukuru kinoma mshikaji Desmond. Bibi Elisa unaambiwa anashukuru mpaka analia machozi ya furaha yanamtoka. Basi ikawa ni miaka kadhaa baadaye bibi Elisa amefungua bonge moja la mgahawa mkubwa nchini Nigeria, Lagos. Na mara ghafla basi leo hapa kwenye mgahawa wake anakuja yule bwana mdogo Boyoyo. Na huyu bwana mdogo Boyoyo sasa hivi bwana mdogo ameshajipata kinoma, ameshakuwa bonge moja la tajiri. Basi Boyoyo bado anampenda kinoma huyu dada Elisa. Na huyu dada Elisa sasa hivi naye ameshajipata kinoma. Basi kweli hawa wawili wanakuja kukutana tena. Elisa anakuja kumwambia anampenda mshikaji Boyoyo, na Boyoyo basi anakuja kumwambia anampenda bibi Elisa. Manake tayari hao wote wawili wameshajipata, wameshakuwa matajiri. Basi hao wawili wakawa wanapendana kinoma, kati ya Elisa pamoja na Boyoyo na Tracy pamoja na mshikaji Desmond, basi wanapendana kinoma nao, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako guys. Komenti zenu nitazisoma siku ya kesho kwenye next recap, kwa sababu leo kiukweli kabisa nimeishiwa muda, lakini komenti zenu zote nimeshazipitia, lakini nitazisoma siku ya kesho kwenye next recap. Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti kwenye zile amri 10 za Mungu, je, ni amri gani ambayo haujavunja? Ukiachana na ile amri ambayo inasema usiue, je, ni amri gani nyingine ambayo haujavunja? Kama ni hadi kuua wanyama, basi bwaneto utakuwa umeshavunja zote. Dondosha comment yako hapo chini, niambie kwenye zile amri 10 za Mungu ni amri gani ambayo wewe haujavunja, na komenti yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia na kukumbusha tena, subscribe channel hii ili kupata vigongo vipya kila siku, manake sasa hivi tunajipanga kuendelea kuachia vitu vikali vipya kila siku. Oya, itakuwa sio poa. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.